Hapa tupasikilize sana. Ukaona mtu haswali, amesahau kwamba ana roho ya Mungu. Ukamwona mtu anagombana na mwenzake, amesahau kwamba ana roho ya Mungu. Ukaona mtu anavunja nyumba ya mtu anakwenda kuiba, amesahau kwamba ana roho ya Mungu. Hii roho ni zawadi, ni heba anayokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupatikana mimba katika tumbo la mama miezi 4 ndio inapatikana ile zawadi anayoileta Mungu. Mwezi wa tatu, wa pili, wa kwanza mpaka sifuri, huna roho. Akahiari mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailete roho upatikane wewe kuishi katika ulimwengu. Basi ndugu yangu, zawadi ile akiitaka mwenyewe hana mjadala, haweki kikao. Ni wewe sasa ukae na uchukue tahadhari ya maksudi ya kwamba ni lazima nina roho ya Mungu na itachukua wakati wowote. Na hapo ndipo mwanadamu anapofeli. Wengine wanafia kilabuni kwa sababu ile roho haitazami uko mahala gani, Mungu ni yake. Kwa maana hiyo ukisubaazubaa, yani ukikaa kama hujitambui, basi utakwenda kufia mahala pabaya sana. Hakuna kitu kibaya kama kufia kilabuni. Hakuna kitu kibaya kama kufia loji. Sio umekwenda kulala, ni mgeni tuenda wapi? Umekwenda kulalia vitu vya ovyo. Ndugu zangu, kwa kusahau kwamba ana roho ya Mungu. Kwa hiyo hii roho ndiyo ambayo tulizokuwa nazo sisi sote. Roho hii amezungumza bwana huyu, kazungumza maneno yake, utafikiri kama kazungumza mtu utani. Roho haili supu, haili maziwa, haili chipsi. Roho inakula ibada. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hizo ndizo kazi zake. Ukiwafuata kina Sheikh Nur sasa ndio pale nilipozungumza, nizungumze mara ngapi? Maana hapo ndipo mahala pana shida. Hii nizungumze mara ngapi? Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, mara ngapi? Hapo ndipo na sikusema kama hata hatuaga pa ndogo kukeule hawa mara tatu. Kuna hesabu zake maalum. Wale wanaokataa tasbihi wameelewa wale. Tahesabu utahesabu namna gani? Kwa ndugu zangu, kila alichosema Mwenyezi Mungu, fa amma alladhi li faruhuka, kila ambacho ni changu mimi ni roho yako. Sasa usisahau hii. Atachukua umelala, atachukua unatembea, hata wachezaji mpira wamekufa. Ukifungua kwenye YouTube, mimi mtu wa mipira, utakuta sehemu ambayo wachezaji waliofia uwanjani. Kwa hiyo ujitambue kwamba una roho ya Mungu. Fa ama alladhi laka, ama kile ambacho ni chako wewe, amaluka, matendo ni matendo yako. Hapa napo pana shida. Mwanadamu baada ya kupewa demokrasi hii, wanasiasa wanaita demokrasi uhuru, wa kwamba mwanadamu huyu kwa nini anakwenda kufungua zizi la mtu na kuiba ng'ombe, lakini nyoka wote wamelala na ni usiku? Hivi si ang'ate tu ile mara moja, na anatembea maporini, lakini Mungu anamlinda. Subhanallah. Kwa sababu ya matendo yako mwenyewe. Ni wangapi wanasema ujeuri wa swala? Yaani mpaka mtu anafikia usema swala bana ngumu sana eh. Ukitawadha bana, ukichamba bana mpaka utie kidole. Bakaye bwana hivyo na wakajenda zeze. Yaani ili mradi ile jambo aliuwe.